Kuihama Arsenal, sitoihama Simba. Ni mashabiki wa kwanza Tanzania, Haji Manara na Meja ndio wawili tu.
Wewe hauna uyanga kabisa.
Haiwezekani. Hata iwezekani vipi? Na wakubali kwa misimamo yao. Basi mimi ni mkweli, mimi ni Yusufu Wagas Pepesi.
Kwa hiyo wewe hata itokee namna gani Simba na Boronga ligi huwezi kuhama.
Sitohama, ila nitawakosoa.
Una maslahi nayo?
Ndio maana naipenda toka moyoni mwangu. Kwa hiyo sitohama, ila nitaikosoa.
Utaikosoa.
Kwa sababu tumewapa watu wa kuongoza. Wakiyumba yumba mimi nawakosoa.
Unawakosoa.
Yanga inachofurahisha ni timu yenye msimamo, haichezewi. Simba amekuja watu wanaichezea. Kwa hiyo nawaga nasema ukweli.
Kwa hiyo
huwezi ukachezea Yanga na ukabaki salama.
Lazima
Haitichwi kwa sumuni yoyote.
Yoyote.
Yaani kwa thamani ya fedha Yanga haitichwi. Ila Simba kuna watu wanaitisha. Kwamba huyo nani?
Wanafanya wanavyotaka.
Yanga wanafuata mashiko, hata hana kitu akisimama kwenye mashiko wanamsikiliza. Tofauti na sisi Simba.
Kwa hiyo ninyi hamsikilizwi.
Hauwezi ukasikilizwa kwa sababu tunaenda katika jinsi zilivyozaliwa.
Mzee Mwenda, ushaimfuata kiongozi akakwambia bwana siwezi kukusikiliza?
Hawa viongozi tulionao sio. Sasa ndio tunakwenda kuijenga Simba. Tusubiri uchaguzi uishe, muone tuingize wenye uchungu na Simba na dhati, wenye maslahi tuweke pembeni. Uone Simba inavyokuja.
Mnawapima vipi hao watu watakaokuja kwa
Tutawapima kwa sababu tuna waziri wa michezo aliyesimama, tukimpa kitu hakuna kilichomshinda Makonda. Ni waziri wa michezo. Tutampa matatizo yote yaliyopo Simba ili tuangoe, tutengeneze Simba iliyo imara. Basi.
Unamtemu Makonda mheshimiwa kama shabiki wa Simba ama unamtemu kama waziri? Yaani
ni waziri wa michezo aliye makini, ambaye hapepesi, hawezi kumvumilia anayetaka kumharibia wizara yake, hata kubali. Tutampa yote, 1 2 3, hao watakiwi.
Lakini viongozi ambao unaona wakataa ndo alokuletea Mpanzu.
Hapana, nataka ni sio wao, ni Simba wenyewe. Simba yenyewe ina pesa, ina thamani. Ndio maana wakaikimbilia Simba. Walienda Singida wakarudi Simba. Kwani wamebaki Simba? Simba ni nembo kubwa, ni dude kubwa zaidi ya tani trilioni 1.
Lakini ndio wanaokufanya utambe leo na Simba iko finali.
Nachokuambia hivi, wanasimamia lakini sivyo ilivyo.
Yes.
Tunataka tuondoshe watu kama Yanga ilivyojenga, tulete vijana wa kuongoza wa sasa.
Nani yuko perfect unaamini kwamba huyu hapa akisimama hapa hatofanya chochote ambacho kipo against na unachokitaka?
Hiyo ni siri yetu. Sitaki kumwaga. Kwapo tunataka vijana kama wakina injinia walivyokuja. Nyewe wazee kaeni pembeni. Mtu kakaa miaka 30 nadhani kuna nini? Aishageuza kama ulaji wake ndio. Hatutaki. Tunataka tulete watu wapya Naam, wote piga wajumbe chini, weko wengine.
ambao wanakuja
Sasa kama mna msimamo huo, lakini Ngungu Boys alitakiwa kutoka mwezi wa pili. Si ndio nani
Mlishindwaje?
Tunasubiri uchaguzi uje. Unakuja uchaguzi. Yaani ya kwetu sisi, naongea mimi. Kwa usinisaidie wewe. Yanga kaa pembeni.
Mimi sikusaidii na
Huwezi ukanielekeza mimi.
Mangungu alishamaliza muda wake tangu mwezi wa pili.
Hiyo niachie mimi. Dawa ninayo mimi. Na wanachama na mashabiki wa Simba.
Mwache. Azam, hebu shika mic hapa. Mzee Mwenda ametoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kilichopo. Leo vipi Azam?
Iko poa.
Kwenye kidonda?
Yaani iko sawa kabisa. Yaani tunatibu pale pale, yaani jambo linaendelea. Jambo linaendelea.
Wamejipanga hawa.
Kujipanga kwa jinsi tunapoelekea kwenye hii mechi. Wenzetu kweli wamejipanga. Lakini sisi kama sisi tulishajipanga kwa hizi mechi mbili. Yaani wao wamekuja kushtuka baada ya kufungwa Mwanza.
Mwanza.
Baada ya kufungwa Mwanza. Wao sasa wamekwenda baada ya kuisha ile mechi ndio wameanza kujipanga. Kumbe sio wenzao tayari tulishajipanga kwa ajili ya hizi mechi zote zilizobaki.
Naambia amechezesha under 20 kule. Kina Kibeku, si kina Bogasti, si nani.
Tulimix.
Mmemtoa nani mapema yule nani?
Tulimix.
Idinado yaya zaidi ya
Ili kidogo wapumzike. Ili wapumzike. Na kiukweli mpaka tunaelekea kwenye hii mechi Yanga wamejiandaa. Yanga wamejiandaa.
Wamejiandaa. Kwa unakiri.
Yanga wamejiandaa. Kwa sababu tupo mtaani na watu ambao wengine wa Yanga nini, na kama hapa nimemsikia madam anavyoongea, anachokiongea madam ndicho anachoongea wao. Lakini sisi mashabiki wa Azam na viongozi wa Azam tulishajiandaa kwa ajili ya kumaliza msimu vizuri.
Vizuri, yes.
Yaani wanajiandaa kwa ajili ya mechi, sisi wenzao tushajiandaa kwa ajili ya kumaliza msimu vizuri.
Yes.
Kwa hiyo masimamo wao kama wao wanaenda kucheza na timu ambayo hadi sasa hivi sio underdog. Yaani ni timu ambayo inafanana na wao.
Na wao.
Kwa hiyo tukikutana uwanjani kinachowaka kitawaka, na sisi tuna asilimia ya kuwasha.
Ulitupa utabiri ile siku hapa.
Nakumbuka.
Kwamba mnashinda mnaenda finali.
Nakumbuka.
Nipe risiti yako. Tunaondokaje leo? Matokeo full time.
Matokeo nikiangalia Yanga ni mbishi na atabisha, lakini ni ligi. Ameshinda Suluhu.
Mbona sababu nyingi? Nipe matokeo.
Kwa sababu unajua ni nini? Unajua ni nini? Unajua ni nini?
Ushapigwa tayari.
Hapa sijapigwa. Na uhakika.
Uhakika.
Yaani na uhakika. Na ndio maana nakwambiaje, jinsi tunavyoishi nao hao mtaani, wanachotuambia sisi Tunajaribu na sisi kufanyaje? Kufanya ya kwetu. Hawa ni wajanja. Wanazungumza swala la refa, wanazungumza swala sijui la nini la nini.
Yes.
Kweli refa watakuwa ni wabovu. Yaani mimi na hakika kabisa leo marefa leo wataweza kuharibu mchezo. Lakini sisi tumejipanga kwa ajili ya matokeo.
Nipe matokeo ya mwisho. Sihitaji uchambuzi. Nipe matokeo ya mwisho.
Yanga kafungwa 2-1.
Anafungwa 2-1.
Na mimi naongeza kidogo hapo kwa sababu uliona watu wako 10 na wakawafunga. Na Ibenge alikuwa ameweka vyuma nje. Sabu zake tu zikamuumiza.
Matokeo
Yanga hivyo hivyo 2-1.
2-1. Eliza, nataka nijue matokeo. Wako upande wako.
Eliza anaumwa.
Yanga bingwa.
Eliza ni mgonjwa na
Yanga?
Mimi naamini Yanga bingwa.
pressure.
Yanga?
Tanzania hii hakuna mchezaji anayecheza ligi kuu akawa under 20.
Under 20.
Wewe ukiangalia wale wachezaji wa Azam kuna mchezaji mdogo kwa Lamine Yamal pale.
Wana miaka 20 pale.
Kupita.
Kuna miaka 19.
Umeelewa? Hakuna mchezaji wa miaka 19 pale. Wote wanacheza ligi kuu.
Si ndo takwimu zilizotoka pale.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Hakuna mchezaji anayeitwa under 20 Tanzania hii. Alafu kaniambia kwamba eti anacheza ligi kuu. Kwa sababu kutokana na mfumo wa mpira wetu, wachezaji wengi mimi naamini wote umri unakuwa umepita kwenye huo muda wanaokuwa wanasema.
Wewe unaamini ila takwimu zilizopo TFF
Kwa hiyo sasa ni kwamba Azam atafurukuta we ila anagongwa.
Anagongwa.
Mechi ya leo. Mechi ya leo Yanga tunashinda mechi, lakini sina wasiwasi na Azam kwa sababu Azam hakuna, yani Azam sio Simba, Azam sio Yanga, kwa sababu tunapokezana tu. Simba walimshangilia Azam, wakampenda Azam, wamemfurahia, amewapa furaha, lakini Simba atamchukia Azam msimu huu mara nyingi zaidi kuliko kama sisi tutakavyomchukia, kwa sababu leo anapasuka chuma nyingi, Simba atalalamika. Alafu si finali tunaenda naye huko inakwenda kupigwa.
Alafu mechi ya finali mnaenda kumshabikia Azam.
Ya, tunaenda kwa Azam. Azam anampiga Simba mara mbili. Sisi ndo tutakuwa na furaha zaidi wananchi kuliko Simba. Kwa Azam tunamtegemea katika engo ya furaha msimu huu.
Ya furaha. Okay, dakika za nyongeza Msejigo, of course tugusie hapa. Jana tulikuwepo pale TTG Bar and Lounge Kimara Korogwe.
Lounge Kimara Korogwe.
Ya, na tulishuhudia mchezo wa Ureno dhidi ya Uzbekistan ambao Ureno walishinda kwa idadi ya magoli 5-0. Baadaye England dhidi ya Ghana, mchezo ambao walisuluha kufungana. Alfajiri leo Panama wao wamepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Croatia, lakini Colombia wao wameshinda 1-0 dhidi ya kikosi cha DRC.
DR Congo.
Lakini kwenye mechi ya Ureno ambao wanashinda goli 5-0, Ronaldo anaingia kambani mara tatu. Walizungumza mambo mengi mara mbili, kumradhi.
Mara mbili.
Of course mara mbili. Huu shabiki sasa mbaya sana. Sasa kwenye mara mbili magoli mengine alifungwa na Mendes, bila kusahau pia Nematov ambaye alijifunga na Rafael Leao pia ambaye alifunga. Kwa hiyo kwenye idadi Ronaldo, kifupi sana kutokana na muda, ameweka rekodi.
Namba ya 5.
Hii ni rekodi gani kwanza?
Amefunga mabao 10.
10.
Anakuwa mfungaji bora muda wote wa Ureno kwenye michuano ya kombe ya dunia.
Ya dunia yake.
Lakini pia amefunga kwenye World Cup 6 mfululizo.
Mfululizo.
Tangu 2006 mpaka hii 2026.
Kwenye goli 10 hizo Eusebio ndo alikuwa na goli 9.
Yeye ndo anakuwa wa kwanza. Yeah.
Of course.
Kwa baada ya jana kufunga bao la pili akaweka rekodi mpya sasa. Lakini pia hiyo nyingine haikufunga mfululizo kwenye World Cup 6 tangu 2006.
6 na 6, 10, 14, 18, 22 na saizi.
10, 14, 8 na 2 na hii hapa ya 26. Yeye ndio kiumbe wa kwanza kufanya hivyo. Na nyingine hii ilishatangulia, kiumbe ni kiumbe wa kwanza au mchezaji wa kwanza kucheza World Cup 6 mfululizo tangu 2006 hadi 2026.
Mfululizo. Kwani Messi hajafunga kwenye hizo World Cup zote?
Amefunga World Cup 5, moja alikosa.
5. Ndio ile 2010. Na 10 ndio hakufunga.
Kwa amefunga World Cup 5.